Watu wanaacha kazi, wanafanya kazi. Hawa wabaya wetu wanaweza kwenda kwenye mchanga wa kaburi, kaburi lililosaulika, wakauchukua ule mchanga wakamwaga, wakasema kama kaburi lile lilivyosaulika ndivyo biashara yake huyu mtu ifanyaje, isaulike. Shangaa mna watu barabarani kabisa, shule iko barabarani, duka lipo barabarani, kampuni iko barabarani, lakini hakuna anayeiona. Wameweka mchanga wa kaburi lililosaulika. Watu wa Mungu, wokovu sio kunena kwa lugha. Kuna mambo mengi nyinyi mnapaswa myajue, ambayo mmeambiwa ni ushirikina, lakini mnapaswa myajue. Mimi na mwanangu alikuja hapa ana shule, nikamwambia tunabidi tupate mchanga wa nchi nzima. Si unataka shule yako iwe hivi? Tupate mchanga wa nchi nzima. Tutaupataje? Kaambia kazi inawezekana hiyo. Wenzetu wanafanya haya mambo katika upande wa giza. Shule zao wanaweka misukule, shule zao wanaweka ngamia. Najua haya mambo, si nilikuwa huko. Wanasema limatakuluna ma la tafaluna, kabura maktan inda Allahi an takulu ma la tafaluna. Usizungumze kitu usichokijua. Mi najua, si nilikuwepo? Na sio tu nilikuwepo, nilifanya, niliruka na mimi najua process zote, mchakato wote, mpaka mtu anapikwa, mpaka mtu anakuwa tajiri. Niliwaona mi viongozi wakubwa wanakuja kule kwa bro, wanapikwa, niko pale. Nilivyoingia kwenye Ukristo nabaki, si alikuwa anakuja kwa bro, anapikwa huyu. Hizi huwezi kuwa mfanyabiashara mkubwa hivi hivi, nakwambia ukweli. Wananiangalia, wanajua huwezi kuwa hivi hivi, ila ni roho. Inabidi uwe na roho kuicontrol roho. Ndio maana wengi wanapata zinapotea. Mtu anakwambia baba, mimi kila nikipata hela zinapotea, kila nikipata hela zinapotea, kila nikianzisha kitu kinakufa. Kwa nini? Huna kafa, huna kitu cha kuzuia, huna. Wewe una mikosi, wewe una mikosi, nakwambia una mikosi. Hujapata baba mwenye anointing ya kusaidia. Na hii dunia lazima upate mtu wa kusaidia.
Hakika.
Hata kama sio mimi, mtafute baba. Labda nina kichwa kubwa, tafuta baba mwenye kichwa kidogo, tafuta baba, acha kiburi.